Ili kuelewa utata huu ulianzia wapi, kwanza tuangazie utaratibu wa uagizaji wa mafuta. Mafuta yanapoagizwa na kuwasilishwa katika bandari ya Mombasa, hatua ya kwanza huwa ni kupeleka chembechembe za mafuta hayo katika maabara ili kukagua ubora wake. Humu nchini yanakaguliwa na maabara ya SGS na KPC, kisha vyeti vya ubora kutolewa iwapo yatapatikana kuwa sawa kwa matumizi. Baada ya hapo, mafuta hayo yanakabidhiwa makampuni husika na mengine kusafirishwa kupitia bomba la kitaifa la kusambaza mafuta. Kawaida utaratibu unaotumiwa ni kwanza kusukuma kwa bomba mafuta ya diesel, kisha mafuta ya petroli aina ya super yanafuatwa na regular, kisha diesel tena, halafu wanasukuma mafuta taa yanayofuatwa na mafuta ya ndege na kisha diesel, utaratibu unaojirudia. Tulipotaka kujua kwa nini wanazingatia utaratibu huu, Philip Kimelu ambaye ni afisa wa utendakazi wa bomba hilo la kitaifa alitueleza kuwa madhumuni yao huwa ni kudumisha ubora wa bidhaa hizo. Na ni hapa ambapo madai ya kuchanganyika kwa lita 600,000 za mafuta yaliyoagizwa kupitia shirika la Gapco yanabisha hodi kwenye fikra zetu. Katika kutupa maelezo, maafisa wa KPC wamejitetea kwa kusema kuwa mchanganyiko huo si jambo geni kwao. Wamedai mara nyingi mafuta huchanganyika wakati wa kuyasukuma. Na hapa wakaelekezea shirika la Gapco lawama kwa kudai mafuta yaliyosafirishwa na shirika hilo yalikuwa ya kiwango cha chini, na kwa mujibu wao hawana budi ila kuyarejesha kwa kuwa hayawezi kutumika. Hapa tukajiuliza, je, watalaumu vipi shirika la Gapco ilhali mafuta hayo yalichanganyika katika mabomba yao? Je, hata kama ni kawaida kwa mafuta kuchanganyika, itakuwaje kwamba takriban lita 600,000 za mafuta ziliweza kuchanganyika? Je, huenda kunaye alizembea katika utendakazi wake? Bila shaka ni maswali mazito na yanayohitaji majibu, kwa kuwa hakuna hakikisho thabiti kuwa mafuta hayo yanayotarajiwa kurejeshwa Mombasa kwa malori ya mafuta yana usalama wa kutosha dhidi ya kujipata sokoni. Isitoshe, usisahau kuwa itabidi shirika la Gapco kusubiri vyeti kutoka kwa halmashauri ya utozaji ushuru ili kuanza shughuli ya kuyarejesha kuelekea mataifa yalikonunuliwa, hivi kwamba hakuna hakikisho kuwa hayotouzwa kupitia milango ya nyuma. Tukitafakari hayo, kumbuka kuwa kuna gharama ya usafirishaji na usambazaji wa mafuta hayo, hali ambayo imeibua hofu kuwa mtoza ushuru huenda akasakamwa na hitaji la kugharamia gharama hiyo, kwa kuwa kila mmoja aliyeshiriki katika mchakato huu atajaribu kujinufaisha kwa njia yoyote ile ili kujikwamua kutoka kwenye lindi la hasara. Je, iwapo mafuta hayo tayari yapo sokoni, wamiliki wa magari nao watanusuriwa na nani? Zubeida Koome, KTN Leo, Nairobi.